Huku Ivan Martin naye pia akiwa sehemu ya kikosi, huku Vicente Guaita wa Celta Vigo pamoja na Marcos Alonso, Carl Starfelt pamoja na Javi Rodriguez wakisimama eneo la kati. Tuone walimu wa pande zote mbili wamekwenda kuchanga karata kwa kiasi gani kuingia kwenye mchezo huu. Claudio Giraldez dhidi ya Mikel hii leo wana kazi kubwa ya kufanya. Mimi ni Yasin Abubakari Majengo, pembeni yangu ni Alex Ngereza. Safari ya dakika 45 kipindi cha kwanza tutakuwa pamoja. Msimamo wa La Liga EA Sports ukiwa na kumbukumbu tofauti kwa timu hizi mbili. Celta Vigo wakiwa nafasi ya 10 wakiwa na alama 32, huku Girona wakiwa nafasi ya 13 wakiwa na alama 31, wakipishana alama mbili tu, lakini wakicheza michezo inayofanana. Na hii ni raundi ya 26 inakujia kwa lugha adhimu ya Kiswahili kutoka hapa brand kubwa ya michezo na burudani Afrika Mashariki na Kati. Uwanja ni Municipal Montilivi, Girona huko Spain. Mwamuzi wa kati ni Miguel Ortiz, amepuliza filimbi kwa sheria. Safari ya dakika 45 kipindi cha kwanza. Alex Ngereza.
Ni mechi nzuri, ni mechi ambayo inakutanisha timu mbili bora kwa level yao. Ni timu ambazo zina ushindani wa hali ya juu kwa level yao. Huwezi kuzifananisha na Barcelona, Real Madrid au Atletico Madrid, lakini kwa level yao ni timu nzuri. Girona dhidi ya Celta Vigo. Girona hajapata matokeo kwenye michezo mitatu yote iliyopita, wamepoteza, na kwenye michezo mitano ya mwisho wameshinda mchezo mmoja tu, lakini mingine yote wamepoteza, wakiwa wako nafasi ya 13 kwenye msimamo wa La Liga EA Sports.
Kikosi hiki tuone kama kitaondoka na alama. Girona
Sehemu ambayo anapambana kuonesha uwezo wake. Ni miongoni mwa wachezaji wazuri wenye uwezo mkubwa sana, na anatazamiwa pia kuendelea kuonesha uwezo mzuri kwenye kikosi hiki cha Celta Vigo. Na miongoni mwa makubaliano ni kwamba kama atafanya vizuri zaidi atarejea kwenye kikosi cha Barcelona. Kwa anaondoka akakutana na kiungo wa Celta Vigo Claudio. Kocha huyu bado ameshindwa kuwa na utulivu, amesimama muda wote, anajaribu kuwakumbusha wachezaji wake majukumu. Girona ni miongoni mwa timu pia ambazo zimekuwa na wakati mzuri msimu uliopita, na msimu uliopita walimaliza kwenye msimamo wakiwa nafasi ya tatu, wakiwa juu wamekusanya jumla ya alama 81. Msimu uliopita Girona walimaliza nafasi ya tatu wakiwa na alama 81. Ilikuwa ni miongoni mwa misimu bora zaidi kwenye kikosi Girona, na msimu uliopita walikuwa na uwekezaji mkubwa kweli kweli, lakini msimu huu bado mambo yanaonekana kuwa magumu. Mpaka sasa wanashika nafasi ya 13 kwenye La Liga EA Sports, na msimu uliopita ndio msimu ambao pia walikusanya alama nyingi kwenye historia ya klabu ya Girona. Hawajawahi kukusanya alama 81, lakini msimu uliopita ndio msimu wa kwanza kukusanya alama nyingi zaidi. Girona ni miongoni mwa zile timu ambazo zipo kwenye kampuni ya City Group ambayo pia inamiliki vilabu vingi kweli kweli. Inamiliki vilabu kama Manchester City.
Imetumwa ndege ikitafutwa Williot Swedberg, lakini mpira umeondoshwa na Arnau Martinez na umekwenda nje. Marcos Alonso alicheza pasi ndefu akituma kumtafuta Williot Swedberg, lakini mambo akawa magumu na mpira ukaondoshwa kwenda nje. Cheza nambari 19 mgongoni.
Marcos Alonso ni nyota wa zamani wa klabu ya Chelsea. Wakati ule Chelsea ikiwa chini ya Antonio Conte, ni miongoni mwa nyota ambao walikuwa wanafanya vizuri sana akicheza upande wa kushoto, ambao leo hii ndo upande ambao anacheza Oscar Mingueza. Naye pia ametoka kwenye klabu ya Barcelona. Baada ya kutoka Chelsea alijiunga na Barcelona, akashindwa kupata nafasi ya kucheza ndo akaondoka. Kwenye ukuta wa Celta Vigo kuna walinzi wawili ambao wote wamepita Barcelona, Oscar Mingueza pamoja na Marcos Alonso.
Oscar Mingueza, huyu ni Marcos Alonso, jezi nambari 20 mgongoni. Taratibu akicheza, marejesho nyuma zaidi pia tena Oscar Mingueza cheza mpira katikati, pasi ya kwenda, tuone kama itafanikiwa kuzaa chochote, lakini mpira umekwenda nje. Faida kwa Girona, anarusha haraka haraka.
Liko na mapema anafanya.
Jezi nambari 19 anatoka nje. Willock anatoka, anaingia Alfon. Anaingia Alfon na Willock ndo alipokea pasi kutoka kwa Marcos Alonso akadondoka chini. Inaonekana ameshindwa kuendelea na mchezo.
Naam, akienda bench, lakini mchezaji ambaye amesaidia klabu yake akicheza michezo 12 na kufunga magoli mawili na kutoa assist moja kwenye michezo ambayo amecheza. Williot Swedberg, mambo yamekuwa ni magumu na amekwenda nje, nafasi yake imechukuliwa na Alfon. Mapema kabisa kipindi cha kwanza kifanya mabadiliko ili zimedondoka uwanjani. Celta Vigo amecheza michezo 25 wakishinda michezo 9, sare 5 na wakipoteza michezo 11, alama 32. Lakini Girona wakicheza michezo 25 wakishinda michezo 9 kama ilivyokuwa kwa Celta Vigo. Lakini sare kwa Celta Vigo ni 5, kwa Girona ni 4. Kufungwa kwa Girona ni 12 na Celta Vigo ni 11. Wamepishana kidogo tu, imewekwa cross kubwa ndani, imeondoshwa. Timu hizi mbili zimepishana kitakwimu kidogo na hata alama wakipishana kidogo na nafasi 10 kwa 13. Wacha tuone nani ambaye anaweza kujikwamua juu zaidi, tutaona hapa. Haya, pasi nzuri amepewa tena, kizunguka akiingia na cross ya kucave imeenda kula chuma ya chini. Oriol Romeu, jezi nambari 14 mgongoni, cross nyingine tena ndani katika nafasi nzuri, weka ndani, mpira umekwenda kuja kambani. Victor Tsygankov ameona kipindi cha kwanza kisiishe vivi hivi, ameandika goli la kwanza kwa Girona Football Club baada ya mambo kuwa kukuru kakara, lakini yeye akaona isitoshe bila kukwamisha mpira wavuni. Anaandika goli lake la pili baada ya kutoa assist 3. Sasa akihusika kwenye magoli 5 ya Girona. Alimchekecha upande wa pembeni, akacheza pasi ndani ikamkuta Oriol Romeu, akaweka curve ambayo ilizunguka chini chini ikaenda kula post ya chini, cross ndani ikababatiza, lakini kwenye nafasi ya pili ya mpira wa pili akimalizia vyema Victor Tsygankov, na mpira umekwenda kuja kama ni Mrusi huyu aliyetumwa kuja kucheza mpira Spain, anaiandikia Girona goli la kwanza.
Victor Tsygankov alipata nafasi nzuri, alichokifanya ni kutulia na kumtazama golikipa Gazzaniga amesimama upande gani, akauweka mpira wavuni.
Ni golikipa Guata huyu.
Guata, yes. Victor Tsygankov pata nafasi nzuri na akaitumia vizuri ipasavyo, akauweka mpira wavuni. Girona wanaongoza kwa bao 1-0 na hili ni goli la pili.
Mingueza, Oscar Mingueza tena, pasi ya kwenda kwa Alfon Gonzalez, amefanikiwa kucheza mpira. Marcos Alonso ipanda juu zaidi kusukuma mashambulizi mbele. Marcos Alonso bado anatafuta funguo ya kufungua safu ya ulinzi ya Girona. Naona wamekosa, warudi kule. Pressing ya wachezaji wawili umepitwa kirahisi. Marcos Alonso, pasi juu, amecheza mpira mrefu sana mbele, amekwenda kudhibiti Pablo Duran, bado jaribu kupambana. Pablo Duran amepokonywa kirahisi kabisa, wale wanaenda zao wakurejesha mpira nyuma, wacheze taratibu. Alikwenda kuzubana kuchukuliwa mpira. David Lopez akicheza na Ladislav Krejci, Daley Blind, Romeu, Oriol Romeu, Oriol Romeu tena ametolewa pasi, hakuna kucheza, ameipata pasi nzuri sana kwa Alfon Gonzalez. Alfon Gonzalez, Paul Gazzaniga amesimama bora na kuwaweka salama Girona mara hii.
Alfon Gonzalez aliingia kipindi hiki cha aliingia dakika chache zilizopita akichukua nafasi ya Williot ambaye alitoka nje na alipata nafasi nzuri, alitengewa mpira sehemu nzuri, lakini mahesabu yake hayakwenda vizuri na Paul Gazzaniga akaweka mpira kwenye himaya yake. Na hii ndio nafasi pekee ambayo ni nzuri kwa Girona ambao ametengeneza, kwa Celta Vigo ambao ameitengeneza kwa dakika hizi 27 za mchezo.
Lakini nafasi nyingine ambazo wametengeneza ni nafasi ambazo zilikuwa ni ngumu kuwasaidia kupata bao ama kuwa na kile kiashiria kwamba wanahitaji kupata bao. Bado mambo yanaonekana ni magumu kwa Celta Vigo.
Dakika ni nyingi za kujiuliza, dakika 28 hii lolote linaweza kutokea. Marcos Alonso mchezo wa mpira mrefu sana mbele, fanikiwa kuucheza. Alfon Gonzalez, Paul Gazzaniga amecheza mpira mrefu sana mbele na umepita chuku chuku, umepita bila kuguswa. Marcos Alonso cheza pasi ile ya kwenda Frank Beltran, Vicente Guaita taratibu akicheza, wapo peleke mpira Oscar Mingueza amecheza mpira juu zaidi.
Pili wataweza kurekebisha makosa ambayo wameyafanya.
Tuone kama itakuwa hivyo. Mpira basi pembeni sasa akiondoka. Haya, taratibu akichanja mbuga kwa nguvu sasa, ameingia kwenye la 18, weka pasi ndani, mpira umekwenda kuja kambani, maridadi kabisa Iker Losada. Wow, what a finish. Well done. Goli zuri akifunga jezi nambari 32 mgongoni Iker Losada, baada ya safari iliyotukuka pembeni ya uwanja na kwenda kumalizia mpira ule kambani. 1-1 kwenye scoreboard. Paul Gazzaniga amelikubali hilo na halina shida wala matatizo ya namna yoyote. Wanapata goli la kusawazisha kikosi cha Celta Vigo. Ilipigwa ndefu pembeni ya uwanja, wakakimbizana na kukimbizana, ikaweka pasi ya kwenda ndani. Amefunga goli lake la kwanza Iker Losada baada ya kucheza michezo 14 bila kufunga goli hata moja. Hii leo Mungu amemuona. Pasi ya kwenda Iker Losada, alikuwa ni mwanamume wa soka Sergio Carrera ambaye ameweka pasi ndani vile vile ilivyo, ikaunganishwa na kwenda kujaa kambani. Bao la kusawazisha la Celta Vigo, Iker Losada amekwenda kuweka mpira kambani
akifunga goli lake la kwanza na ndio goli lake pia ambalo amelipata kwa la kwanza kwenye kikosi cha Celta Vigo leo hili la kusawazisha.
Haya, cross nzuri sana ndani ikiweka tena katika nafasi nzuri, imeondoshwa. Tuone volley ile michezo imeondoshwa na Marcos Alonso. Safari nyingine tena inafanywa sasa na Pablo Duran, 18 kwa 18 mgongoni. Amekwenda kudasha, amefanikiwa. Rejesha mpira nyuma zaidi. Pasi imekataa. Haya, tuone Oriol Romeu. Pitia tena pasi. Control imekuwa ni mbovu na mpira umepokonywa ule. Guaita. Alonso. Guaita tena. Mingueza. Pasi pembeni ya uwanja sasa. Sergio Carrera kimtafuta Ilaix Moriba, amekataliwa na amefanya madhambi pia.
Ilaix Moriba nyota wa timu ya taifa ya Guinea, leo ni kama mipira mingi anapoteza.
Bila shaka haipo kwenye wakati mzuri.
Hajawa na kiwango bora kwa siku ya leo.
Tukitazama body language yake jinsi ambavyo anacheza.
Ilaix Moriba nyota ambaye ni hazina ya taifa la Guinea.
Paul Gazzaniga ameamua kucheza mpira mrefu sana mbele, amefanikiwa kuucheza. Haya, tuone. Amecheza na Vicente Guaita, Marcos Alonso. Amecheza mpira mrefu sana mbele. Paul David Lopez amecheza kwa kichwa na kuondosha. Alfon Gonzalez mchunguliwa hapo upeleke mpira, amefanikiwa kucheza ndani na Frankie Beltran. Pasi nyingine tena pembeni akiwekewa sasa CG Carrera. CG Carrera pitia tena pasi ndani, imewekwa vipasi nzuri sana ndani, kwenda kujiweka kambani, side net. Namna gani?
Ilikuwa shambulizi zuri ambalo alifanya Celta Vigo. Angalia namna ambavyo alipokea mpira akacheza pasi, lakini Daley Blind akaondoa ule mpira na ukaenda nje. Ilikuwa ni kidogo ajifunge, lakini amefanya kazi nzuri na mpira umeenda nje
Kwenda kugonga kwenye nyavu za nje zile mashavu ya goli, side net ama. Haya, kona ya haraka haraka wakicheza Celta Vigo. Mezungushwa kona nzuri sana, lakini Paul Gazzaniga ameweka kwenye himaya yake.
Dakika ni ya 40 mpaka hivi sasa. Bao ni 1-1. Celta Vigo 1, lakini pia Real Celta Vigo 1 na Girona 1. Mechi nzuri.
Dakika 40 hii 1-1, timu za madaraja yanayofanana, alama zinazofanana na nafasi zinazoshabihiana. Blind haya wanacheza wao sasa. Oriol Romeu cheza nyuma zaidi, Daley Blind,
Kwa sababu wenzetu wanazipenda zaidi timu zao
zinazotoka kwenye sehemu zao ama maeneo yao pia. Haya, naondoka tena kwenda Oriol Romeu, mempalia Oscar Mingueza, pasi imepishwa vile, tuone kama itafanywa kazi uzuri zaidi. Aiondoka Alfon Gonzalez, Alfon amewekwa chini, mwamuzi anaweka mkwaju wa penalty. Mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty kwa Alfon Gonzalez kufanyiwa madhambi kwenye eneo la kisanduku. Paul Gazzaniga hajakubali. Pasi ilitoka kwa Oscar Mingueza akafunga tera. Alfon Gonzalez aliondoka, David Lopez akiambiwa amefanya madhambi, kwamba amekwenda kumkwatua kwa nyuma Alfon Gonzalez.
Alikuwa anaondoka Alfon Gonzalez. Alfon Gonzalez, nyota ambaye ameingia dakika chache za kipindi cha kwanza lakini amekuja kusababisha athari kubwa.
chache za bila shaka,
Ukiangalia tangu ameingia Alfon Gonzalez amekuwa na athari kubwa sana.
Anakwenda kucheki kwenye VAR pengine ajiridhishe mwamuzi, lakini afanye hivyo, ameamini zaidi macho yake
na ameamua kutoa mkwaju wa penalty.
Jamal Paul Gazzaniga kaa pale, tuone hapa sasa timu nzima inamtizama Paul Gazzaniga, kila tukitizama alianza.
Ilikuwa inaonekana kuna contact. Angalia mguu wa Alfon Gonzalez ulikuwa uko nyuma na umeguswa na mlinzi wa kikosi cha Girona David Lopez, na ni dhahiri shahiri kwa eneo ambalo alienda kumgonga ni eneo la 18.
David Lopez
Kwa hiyo
tuone nyuma ya mpira ni haya, kiomba mpira kwenye half space ile huko chini, Bryan Gil iwe faida kwenda kupepetana Ladislav. Mpira wa kutenga wanapata Girona, tuone kama watatumia vizuri. Mezungushwa kona kubwa ndani, lakini Vicente Guaita kwenye mikono yake salama salmin, hakuna tatizo lolote. Mashabiki wa Girona walianza kucheka, lakini sasa wamenuna. Msemo wa Waswahili maarufu, kucheka kupokezana, na anayecheka mwisho mara nyingi huwa anacheka zaidi. Kwenda kuzunguka na mali ile tena. Haya, tuone. Mewekwa tena katika nafasi ya Ankof, amezuiliwa njiani. Arthur Bryan Gil. Bryan Gil tena hama upande. Bryan Gil lazimisha cross kubwa ndani katika nafasi nzuri, mchezo kwa kichwa unaondoshwa tena. Blind tena. Arthur Daley Blind. Tsygankov.
Kisha tena pasi ikiondoka Tsygankov, lakini amedhibitiwa. Mpira unaondoshwa kwenye hatari. Kurejesha nyuma zaidi. Dakika ni ya 66 ya mchezo. Daley Blind, Ladislav Krejci, Ladislav Krejci tena. Daley Blind cheza juu zaidi tena, mambo yanakuwa ni magumu. Martinez, Blind cheza juu zaidi, Victor Tsygankov tena. Victor Tsygankov akiwa na mpira kwenda kudash na mpira ule umekataa, ameiacha tena upande wa pembeni kwenda kuweka reli zile na mpira umekwenda nje, ni kona. Wanapata Girona kwa kiondoka Angel Herrera, lakini mbavu ya kununa kaja kuondosha zote kwenda nje. Bojan Miovski
Dakika ya 68 mpaka hivi sasa Miovski anatoka nje. Mabadiliko mengine ambayo yanafanyika kwenye mchezo wa leo.
Kwenda kujaza mpira kambani, imekuwa ni nzuri. Sasa 2-2. Angel Herrera amekwenda kuweka mpira kambani, ilikuwa ni nzuri na amekwenda kuifanyia kazi vile ambavyo inahitajika. Anajiuliza maswali pia Vicente Guaita, imekuwa vipi? Iliwekwa kona kubwa ndani, akaenda kugonga utosi ambao umekwenda kujaa kambani. Angel Herrera, na scoreboard inasoma 2-2. Peleka mbali zaidi, mpira kwenda kugonga post na ukaenda kujaa wavuni, maridadi kabisa.
Ilikuwa ni nafasi nzuri ambayo aliipata Girona. Yangel Herrera kapiga mpira na kichwa ule ukaingia moja kwa moja wavuni. Sasa ni 2-2, dakika ya 69. Bado mambo yanaonekana kuwa matamu kwa timu zote mbili. Ngoma ndo inaanza upya. Yangel kifunga goli lake manne na yote ni magoli ambayo amefunga kwa kichwa.
Kifunga magoli manne kwa kichwa, bila shaka
Hajafunga hata goli moja kwa mguu wala kwa penalty. Na inaonekana ni mchezaji mzuri kwenye mipira ya juu. Tusubiri tuone kwa dakika hizi ambazo zimesalia, dakika ya 69 mpaka hivi sasa mabao ni 2-2.
imewapa nguvu ya kutosha kwa sasa Girona kurejea tena kikosini na tweta kwelikweli baada ya kutoka kama ametoka na bahati ambayo ilikuwa nayo Celta Vigo mchezoni. Bryan Gil Michael cross kubwa ndani, umeondoshwa, mpira umekwenda nje. Zimesalia dakika 20 tu za kucheza. Dakika ni ya 70 ya mchezo. Girona 2 Celta Vigo 2.
Ni mechi nzuri ambayo wakati inaanza hakuna mtu ambaye alitarajia kama yatazalishwa magoli mengi kiasi hicho.
Tuone kama mambo yanaweza kuwa vizuri kwa upande gani. Celta Vigo joto inapanda. Ilaix Moriba amewekwa chini, Mwamuzi anatoa faida kwa kitizama wapi ucheze mpira. Ilaix Moriba kavuta shati moja kwa moja akaenda chini. Kwa ndani michezo na kuondoshwa kwenye eneo la hatari. Herrera, Blind, Miguel Gutierrez, Paul Gazzaniga. Haya, Ilaix Moriba katika nafasi nzuri tena, lakini tayari ni offside. Madhambi amefanya Ilaix Moriba.
Ilaix Moriba nyota ambaye pia leo hajana na mchezo mzuri sana, lakini amepata bahati ya kucheza dakika nyingi, dakika 77 mpaka hivi sasa bado yuko uwanjani. Angalia, ilitengenezwa nafasi nzuri lakini kwa bahati mbaya ni kwamba haikutumika vile inavyotakiwa.
Na ni Alfon Gonzalez yule
Ameingia kipindi cha pili.
pata nafasi ya kucheza. Alfon Gonzalez aliingia mapema kipindi cha kwanza kuchukua nafasi ya Elliot Swedberg ambaye alipata majeraha. Haya, tuone kukurukaka amewekwa chini Bryan Gil. Mwamuzi anapeta na mchezo kama ilivyokuwa kawaida. Chini kidogo sasa Miguel Gutierrez. Bryan Gil tena. Weka vipasi nzuri sana ndani katika nafasi nzuri. Weka mpira ule, teka vizuri kabisa. Vicente Guaita, nafasi ya dhahabu anatengeneza Girona na kushindwa kuitumia. Alikwenda kupambana Bryan Gil na kuweka mpira kwenye umiliki. Vipasi nzuri sana ndani. Akaitenga Yangel Herrera.
Pia na upande wa kushoto ametengenezwa mashambulizi matano, na inakuwa ambavyo Girona amekuwa bora zaidi kwenye maeneo ya pembeni kuliko maeneo ya katikati ya kiwanja. Mashabiki hao, lakini wao ni bench la Celta Vigo, Iago Aspas akiwa anajiandaa kuingia.
Chukua mpira tena sasa Girona. Refa ananyonga, kanyaga twende. Kuna kutia huruma. Lopez. Peleka tena mali juu sasa. Kijaribu kuchanja buga, amefanikiwa kuingia. Weka cross kubwa ndani, weka ile Sergio Carrera. Lakini moja kwa moja mpira umepaa juu na umekwenda nje. Alikuwa ni bwana mdogo Alfon Gonzalez, ufundi umo, kasi imo pia. Akaweka cross nzuri sana ndani, lakini kosa utulivu Sergio Carrera na kupeleka mpira nje ya lango. Naanza mpira Carl Stanford taratibu. Javi Rodriguez. Haya, Ilaix Moriba. Javi Rodriguez tena. Michezo pasi ndefu na kubwa. Daley Blind amekazana, kaza mguu. Chukua mali. Paul Gazzaniga ameucheza mpira mrefu sana mbele. Fanya madhambi. Lalamikia mwamuzi Iglesias. Alikwenda kumvuta Martinez. Mchezaji alivyoongoonga anaweza kusema mimi sijafanya kitu. Claudio amesimama. Mambo hayajaenda alivyohitaji. Imeenda kombo. Vicente Guaita akiendelea kuaminiwa na Claudio kwenye milingoti mitatu ya chuma, kwa na wakati bora sana, huku pia Paul Gazzaniga akisimama bora mara zote, mchezaji ambao amekuwa panga pangua kwenye vikosi hivi pande zote mbili, ikiaminiwa zaidi. Moja kati ya sehemu ambayo huwa haibadilishwi badilishwi kwa mara nyingi basi ni eneo la goalkeeping. Sekunde zimebaki chache tu, labda zile dakika za kuongeza kama zitakuwa ni nyingi.
Saidia timu kupata alama, lakini kwa zile 90 za kawaida tayari zimekwisha kuyoma. Tuone mchezo ndefu tena, umeondoshwa kwenye hatari na Daley Blind. Dakika 4 zimeongezwa kufidia utimilifu wa dakika 45 za kipindi cha pili na 90 kwa ujumla. Dakika 4 za kujitetea. Ameshika mpira Sergio Carrera. Mashabiki wa Girona umri tofauti tofauti wakiwa uwanjani wanaendelea kutizama na kuburudika. Ndani imeondoshwa kwenye hatari, bado Ivan Martin tena Mitengwa Arthur. Dakika 90 zimekamilika katika dimba hili la Municipal Montilivi, Girona, Spain, na timu zote mbili zimegawana alama.